Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Na wasalimu ndugu zangu katika imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Na wasalimu wa Kristo. Bwana Yesu sifiwe. Tunaamini Mungu ndio mwenye muweza na Mungu ndio hufanya jambo zote duniani na ndiye aliyetupa uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili, aliyeshusha malaika zake katika hizi mimea kusaidia sisi binadamu. Usije ukasahau, sauti sio ya mwingine, ni Simba Simba, tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Wenyu TALEMUWA BUZA, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nimewaletea mada nzito nzito zaidi kwa wale ambao wana biashara, ambao wanasumbuliwa na biashara zao. Mtu anaanza biashara na inakolea. Basi leo hii, kabla sijaendelea na masomo na kuwa na kueleza, ukiwa mgeni kwa hii channel, usisahau kusubscribe, finya alama ya kengele ambayo itatokea, na usisahau kushare na mtu mwingine. Na leo hii nimetembea katika msitu nikiwa na mfalme wa miti wa nchini Morocco ambao anaitwa The Don Makuzo kutoka nchini Morocco. Tunasaidiana kwa kikazi, tunasaidiana kwa kimaarifa. Yeye pia leo hii kwa hii somo langu, nambari ambayo utaona hapo chini itakuwa ni nambari ya The Don Makuzo. Ukimhitaji unaweza kumpigia simu na mnaweza kuwasiliana naye mengi zaidi. Pia unaweza kumfollow kwenye WhatsApp, unaweza kumfollow kwenye Twitter kama The Don Makuzo underscore The Don. Unaweza kumfollow pia kwenye YouTube kama Dr. The Don Makuzo. Pia unaweza kumfollow kwenye Facebook kama The Makuzo underscore The Don. Wacha awape salamu kidogo ili nyinyi pia ndio tuendelee na masomo. The Don, tafadhali salimia.
Asante sana mkuu daktari wangu. Nawashukuru sana wapenzi wetu ambao mnaotazama hii channel hapa kwa ushirikiano wa madaktari nchini na kote duniani. Tumefanikiwa kupatana na daktari mkuu Talemua Busa pamoja na wale wengine ambao leo hatuko pamoja. Chapo letu ni kwamba kuwahimiza na kuwajulisha yale yanaweza kuwasaidia nyinyi kama binadamu, kwa ajili Mungu ametutumia tuweze kuwaelimisha. Leo tulikuwa tunataka kuongelea huu mti kwa pamoja. Huu mti hapa, kama unaweza utizama vizuri, huu mti tu unaweza kukufanyia biashara yako yeyote ikawa yenye mapato mazuri na ukafurahia biashara. Huu mti una majina mengi, ila hapa Afrika sana sana utautumia kwa jina kama kayaba. Wengine mnaweza kwa jina la nyumbani kikwenu venye mnaweza ujua. Ni mti mzuri.
Ingine tunaita kama kiroa cha kutia kiroani mpakani wa mashamba. Sasa tuko hapa na The Don Makuzo, amenipa maarifa jinsi ambavyo tunaweza tumia huu mmea, na nikasema kabla sijatumia maarifa yake niwape wasalimu ili mjue sisi tunajisaidiana kwa kutumia maarifa mengi ili kuwatafutia tiba ambayo itawasaidia. Wacha tuendelee kwa masomo, niwaeleze jinsi ambavyo huu mmea unaitumia kwa kufanya biashara yako iwe biashara ambayo inatisha. Na hii wallahi mbele ya Mungu sikugopeshi, lakini nakueleza ukweli. Ukifanya jinsi ambavyo nitakueleza, biashara yako itainuka mpaka watu watadhani unatumia majini ama unatumia pepo zingine ambazo hazifai. Huu mmea utaitumia kivipi? Mwanzo nitakueleza baadhi ya mmea ambao utachanganya nao. Kwa kwanza utatafuta mti ambao unaitwa funja hamri, utachuma matawi yake utaweka kando. Utatafuta mti wa mwosha fedha utaweka kando. Utatafuta mti ambao unaitwa mwitaita utaweka kando. Utatafuta mfalme wa siafu utaweka kando. Utafuta mfalme wa nyuki utaweka kando. Zote utazichoma kwa pamoja na mzizi wa huu mmea. Ukishazichoma kwa pamoja, hebu nikuelekeze jinsi ambavyo utaitumia. Ukishauchoma, utachukua huyo dawa utachanganya na maziwa. Utajikoga we mwenyewe mwilini muda wa asubuhi na jioni. Zingine utapiga nayo deki ndani ya biashara zako, pengine utamimina ndani ya biashara yako, ingine utafunga kwenye ela ya coin ambayo utakuwa umetangulia kuuza, na kwa uwezo wa Mungu sikuogopeshi, utaona mabadiliko kubwa zaidi. Kama unaweza kuchanganya hiyo dawa, wallahi mbele ya Mungu utafanikiwa kwa biashara yako. Na kama hupo mbali hauwezi kuipata, pia unaweza piga kwa nambari ya The Don Makuzo ambayo nimeweka chini. Amekuja na hizo dawa ambayo ishaandaliwa kutoka nchini Morocco. Kwa wale ambao wanahitaji, pia unaweza sema, unaweza tumanishiwa popote upo ndani ya Afrika au nje ya Afrika. Asanteni watazamaji wangu wa channel wa YouTube. Bali kabla sijawahaga, nawacha Dr. The Don Makuzo awahage pia.
Ya hatuna mengi kwa hayo. Mimi naomba mfaidike na huu mmea kwa ajili naamini kwamba itawasaidia na maisha yetu itabadilika.
Asanteni watazamaji wetu wa channel yetu ya YouTube. Usisahau kumfollow kwenye WhatsApp. Usisahau kumfollow kwenye YouTube kama The Don, Dr. The Don Makuzo. Ukimtafuta kwenye WhatsApp unaweza kumpata Makuzo The Don underscore The Don underscore Nei. Asanteni.